Ni muuza popcorns.
Hey, tuko mbaya, tuko mbaya.
Wagwan wadau, wagwan wadaku, wadaku. Another episode of Wadaku Nation Podcast. Guys, tuache tu mambo mingi. Simkae hapo msubscribe, jo mshare, mfanye kila kitu. Comment down below manzi. Hii ni episode ni mingi na hizi mastori ni tamu tamu. Mimi sijui mnangoja nini jo. Sijui mnangoja nini.
And wagwan wadaku, as you always know, ukiniona hapa your boy Leon James 304.
Na ni mbaya.
Unajua moshene udaku inaenda kuwa mbaya mtu yangu.
Na isha tumedunga na katu ya moshene.
Tulisema hakuna kuguza main points man.
Lakini hebu kaa hivi jo.
Sasa shati yangu no like
Hii shati ni ya moshene. Hii shati ni ya moshene.
sa director tutengenezee kamera.
Lakini ni sawa, tujue sasa tutaduaje.
Sasa shati yangu imeingiliania wapi na kitu tunafanya?
Ni mimi nimesema ilikuwa tu by the way, ilikuwa tu by the way, si ati
Guys, no. Hii shati do you know nilioda nini Kilimall?
usijam lakini.
Do you know hii shati ni how much man?
Pole, usijam.
Like hii ndio trending.
Trending topic.
Like hii ndio iko on fashion.
But nimecheki maboys wakivaa shati wanapata wamamas. Tumama twa haria tunakujanga haraka. Okay, anasijua tume kakifo tu kako nje tu hivi kidogo.
Walai.
Ai. Kijana. Kuja nikwambie kama adhe hapo kaharia. Kana kuja mbio.
So leo ni flex na hii hours kadhaa pale jiji.
Hii hata ufai kutoa siku mbili.
Ama wanapatikana wapi?
Mimi hata sijui. Lakini wako tu huku nje tu mahali. Wewe focus tu na kuvaa tu hivyo. Siku mbili hivi enda tu nayo.
Wagwan wadaku. Mimi sitaki tu mambo mingi.
Ni mbaya.
Mimi sitaki tu mambo mingi.
Jitela tu mambo mengine mingi.
Juu sasa mambo mingi inaleta mambo mingi. Sasa ishakuwa ni mbaya mtu yangu.
Ishakuwa ni mbaya. Ile iliharibika kitambo. So guys, welcome back. Hii ni episode nyingine na nyingine mwecheche. Before tuendelee na hii video, make sure manzi subscribe hapo down below. Mimi nitakumbusha day in day out, daily nitakuwa nawaambia. Subscribe hapo, comment down below, manzi share juu.
If I'm your favorite, subscribe juu yangu.
Na hiyo shati hapana. Na hiyo shati hapana. Hiyo shati hapana.
If Savage Viner is your favorite, subscribe because of him. Kama ni shati imekubamba, sema juu ya hii shati mimi na subscribe mtu yangu.
Hiyo shati.
Yeah, and by the way, very soon manze, we will be heading to Naivasha. Yeah, courtesy because we want to award a trip to our subscribers. Kwa subscriber wetu, tuma screenshot hapo, either kwa comment section utuonyeshe umesubscribe, because we are planning a trip to Naivasha for our subscribers very soon. So make sure umesubscribe na umetuma hapo tuone umesubscribe, because we'll be heading to Naivasha soon as subscribers wetu will be having fun huko. Usikuwe na wasiwasi vile mambo itaenda. In the meantime, karibu sana to yet another episode of the Wadaku Nations Podcast. Udaku moto moto hapa.
Hiyo shati inakufanyia mambo mingi. Hiyo shati inakufanyia mambo mingi. Hiyo hata sijui nini inaendelea.
Inaleta mambo
Hiyo shati inaleta mambo mingi hiyo shati, but ni sawa juu saa mimi nitadu nini ama nitasema nini?
Ni sawa tu, haina mambo.
So guys, ukiwa hapo nje manze, na hii weather jo. Si mfanye kama mpango hata yani hakuna mtu atanitaka yani. Hapa tu nje, yani tuko 8 billion people, wasichana kama 6 billion ama hakuna hata mmoja hata ananitaka jo. Na nikianza kuingia kwa mama mtaanza kusema nimewekwa.
Hebu nisongee hivyo niwaambie. Juu mimi sasa natakanga naambia watu ukweli. Sawa? Bro, tulisema naona unahangaika.
Niko mbaya.
Naona unahangaika. Ndio maana nimesema acha tu nikae fiti niambie wasee. Nisikize vizuri bro.
Nasikiza ni nini sinasikiza jo.
Nisikize vizuri bro.
Nasikiza jo.
Umesema unahangaika.
Niko mbaya.
Na mimi nataka kupea siri fulani. Tulisema hakuna pesa mbaya. Pesa mbaya na pesa chafu ni ile kidogo.
Pesa mbaya ni kidogo.
Na staying on that track, siku hizi kila mtu anatumia njia yake kupata pesa.
Mimi sitaki kujua njia gani.
Swali ni uko na pesa ama huna?
Swali ni uko na pesa ama hauna. Usianze uniambia niko na degree, niko na PhD, nilisoma nilifika high school. Uko na pesa ama hauna?
Na pesa uko nayo ama hauna?
Nataka tu maintain hapo kama hauna na kama uko nazo. Kwa wenye wako nazo, sitaki kujua ulipata aje. Njia ni mingi. Njia moja nataka ya kurahisishia ndugu yangu hapa ni wamama.
Ah, very nice. Na si ungeniambia hivyo nifikirie hivyo kitambo.
Ni wamama. Na kaa si vile tu niko na mtu. Unajua mi mtu wangu namuheshimu. Unaona? Ndio maana sitaki. Though najua mahali unaweza watoa.
Mtoto rulaini, mtoto rulaini.
Mtoto wa rulaini, mtoto focus. Najua mahali unaweza watoa.
Ah, so nipinie location tu haraka haraka.
Na hiyo ni njia rahisi. And you know, by the way, that is hiyo maintaining on that, hiyo inatupeleka kwa point yetu, kwa topic yetu. Topic yetu ya leo ni why are so many men, young men, not so many men. Juu nikisema men ni both wazee kwa wadogo. Young men opting for older women.
Hawana mambo mingi. Hawana mambo mingi.
Safi. Nataka tuwaekee hapa points kadhaa, tatu, mbili hivi nne, za why most of the young men wana opt for older women. Sisi tukiwa included, but ni vile mimi niko na mtu, so I'm not opting for an older woman right now. But wewe kama unataka plug nishtue.
Lakini umesema right now, pengine inaweza kuwa in the future.
Maybe, I don't know.
Inaweza kuwa in the future.
Ah, mimi sitaongea.
Hii kitu ya kusema right now na in the tusikizane tu, tusikizane tu. Hii story ya kusema right now na in the future kuna katashwishi hapo.
Mi by the way sitaongea.
Kuna katashwishi, ni mbaya.
Mi sitaongea, but whatever you choose to do with that information nimekupea, absolutely up to you.
It's up to you.
But we are going to outline 2-3 points why most of the men, young men are opting for older women. First thing ni kichele. Hiyo ni point ya kwanza.
Kweli.
Tumesema 3, 2, 4. Na tutaongelea kila. Ya kwanza ni kichele, tu maintain kwa kichele.
Ah, unajua hata niwaambie tu ukweli tu. Wamama wazee, acha nikwambie, wazee tunaongelea miaka ngapi?
Wewe bora ni mkubwa kuliko. Hata kama uko 19 na yako 20, yule ni mama, ni mkubwa kuliko.
Oh, yani lakini unajua kuna wamama unajua in short kuna wamama wadogo wa miaka 40 na 50, hao ndio mama wadogo.
Na akwe na kichele. In short.
Sasa kuna wamama, sasa kuna wa 70 80, wale wameendaenda kidogo, wale wako na pesa yenye ina matumizi. Pesa ina matumizi.
Okay.
Sasa kulingana na ule mwenye uko nao ama ule mwenye unatafuta itakwambia ni nini. Lakini all in all wote wako na do. Wote wako na do.
All in all wote wako na do.
Wote wako na do.
Hapa in short kitu tunajaribu kumaanisha ni mumama ni mtu amekushindana miaka na ako na do.
Na ako na do.
Inalingana tu ako age gap gani. Unaona vile tu umesema 70 na kuna watu 40, unaona?
Ah, 40 ni wasichana wa juzi.
But main point ni akuwe na do.
Na akuwe na do.
Na akuwe na watu wengi aitwe mama. Unajua kana watu hiyo ni msichana.
Obvious,
So vitu tatu. Akuwe amekushinda miaka, akuwe na do na mtoi. Hiyo ndio ina mama.
Na mtoi. At least.
Nishaikuwa mmoja lakini amesota mtu yangu.
Hakuna, ni nini mlikuwa mnafanya hapo? Ni nini likupeleka hapo?
Si alinichocha na luku na YouTube to outing vile anaenda enda.
Luku gani?
Mimi kadhani ako na kichele.
Huu ni mtu angekuwekea keja yako pale akurentie kwa na kulipia kila mwezi.
Wapi Jomse ilinidanganya.
Na akuweke vizuri.
Ilinidanganya kwenda. Yeye ndiye aniomba do.
Ah, hapana. Hapana. Na kaa wewe ni mdema hapo ama mama, uko na kijana mdogo, we make sure una take care huyu kijana, wacha tu mambo mingi.
Wewe ni kama mama yake, wewe ni benten wako.
Sasa utamwomba aje do?
Sasa
So, kwa unakuwa mama, kuwa mama fully. Kwa unakuwa mama
full time, si part time.
Kuwa mama full time na majukumu.
Si part time man.
Mi nikipata mmoja, mi sina behave.
Juu
Mimi acha niwaambie, mi nita behave. Mi najua kubehave.
Juu by the way msee ni kichwa ngumu sana.
Lakini nita behave, unaona?
Huyu akishikanishwa na director wetu ni kichwa ngumu mi.
Mi nita behave.
Mi hapa nikaa tu ndio good boy.
Hapana.
Lakini nimeona the only way unaweza kuwa kichwa rahisi.
Nikipata pale kuna pesa nita behave. Bora tu nishibe.
The only way unaweza kuwa kichwa rahisi ni kupata kichele na kuwe na so flow. Kichele na flow obvious tumesema ni
Lakini ukiona kichele utakuwa na kakiburi, hebu acha nijaribu ile tu tupesa, niko na tupesa, acha nifanye hivi na hivi. Utafanya tu ukora hapa na pale.
So inataka mtu anakupea hiyo discipline.
Hautakuwa straight. Unataka wata keep in check, unaona yule Siwezi misbehave hapa, nitachoma.
Na asanti kwa sababu sasa hiyo imetupeleka kwa our second point of why young men, why late in a flow.
Ah, mimi sioni kiflow.
Young men, bro, nitakufukuza kwa hii podcast.
Oh. Ah, pole.
Nitaifanya peke yangu, nitajam.
Ah, pole. Sasa ni mimi ndo niko soko sasa unanipea advice.
By the way, nakusaidia hapa alafu nani, whatever I say unafaa kuwa in support.
Ni mimi unasaidia.
Juu ni point ya kusaidia.
Na si ndo nasikiza hizo points zako.
Vile umesema inatupeleka to our second point.
Points.
Unaona? Hapo pa discipline. Unaona? Why young men are opting for older women is because an older woman ama mumama ama mtu mzee akona ka experience fulani, though si wote. Kuna ka experience fulani akonako ka kukufanya you mature at an early age. Unaona?
Kama nini atafanya kaa nini?
Ka discipline fulani atakusaidia na financial management, kitu ya kwanza. Unaona? Alafu anakupea reasons za not to want to waste your time chasing young women without a purpose.
Ah, lakini wa mama sana sana ni mechi utakanga. Watakangi ati mambo mingi.
Bro, kuna na ndio maana nimesema si wote.
Watashinda wakikuwa advice.
Bro, kuna mwenye
Oh, kuna wale.
unaweza ingiana bro, ukiangalia at the end of the day ashakuwa hata wife. Unaona? Kuzame anakuweka in a way bro una grow. Unaona? Finances zako unaziweka in a way zinakusaidia kiplani, unaona? Hautaenda kuwaste. Anakupea a reason for you to wanna build a life. Unaona? Akuonyeshe hapo ati uko tu hapo juu ya mechi na nini, kuna waste time.
Walai.
So dating an older women pia inakusaidia kugrow mentally. Juu pia unaogopa design, kubehave design fulani atakubeba ufala. Atawa kijana si mature, unaona?
Bro.
So inakuweka hata gear ya kutaka kubehave in a mature way. In that at the end of the day ukienda ku realize
Top shotter. Jamaa, umeelezea tu juu, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
ukienda ku realize bro unafanya vitu, you are 20 but you are making decisions that a 30 year old, a 40 year old can make.
Za mtu ako 40.
Bro, uko 20 but unaweza negotiate deals na CEO ama manager cause ya financial discipline, maturity discipline, cause definitely mama ukiona ako na do, kwanza upate ni mse ana make do yake na ma investments, unaona?
Jamu mama.
Huyo ni mse ana deal na clients na ma clients, ni mse ana hold meetings mature, unaona? So deal na mtu kwa hata unajifanya unaambiangwa ukikaa na msee for a long time mnaanza kufanana kitabia na mtafanana msee, unakuwa strict.
Na mtafanana. Mtafanana. Lakini sasa shida ni afanane na wewe.
Sasa shida ni ifike afanane na wewe.
Atulie tu aanze kufanana na wewe. Hiyo ndo shida.
So another reason ni hiyo. Dating an older woman inakusaidia kugrow kidesign, una mature at an early age. That is our second reason.
Lakini mbona nitaka kumature haraka? So kwanza nitake tu time yangu kwa hiyo utoto niko nayo.
Si wewe unataka utajikuta na once umemake hiyo decision hakuna kugo back, utamature upende usipende.
Lakini sasa unajua mimi naona the problem inaweza kuwa kuna aka ka phase, kuna phase yako ya utotoni yenye ulikuwa mtoto, unaona? Hiyo unge escape, yani unaona vile unapanda ladder, usivuke, huwezi ruka kutoka Raima hadi Kampo, unaona? Lazima upitie Seko, unaona, upitie hapa na pale, unaona? So hata life iko hivyo, lazima nipitie utotoni, nipitie aka ka stage ka tabia mbaya, tabia mbaya hapa hivi, nipitie ka stage, unaona? So mimi nimetoka hapa kwa stage ya utotoni, ushanipeleka kwa stage ya mtu wako 40. Aka ka stage katafiliwa na nini, aka ka kujibamba bamba hapa, nitajibamba na nini aka ka stage ka hapa. Nikiwa mzee nisemange, ila kumbuka enzi zetu tulikuwanga hivi. Lakini sasa siseme hivyo juu nilimature nikiwa mtoto. Hiyo ni nini? So acha kwanza nipitie aka ka utoto. Ndio niseme yenyewe pia nilikuwa na ka utoto. Kwa sababu mimi kitu najua ni usipofanya ka utoto sahi utafanya ukiwa mzee. Juu umefanya na Umeskip hapo ka stage miaka yako yote umekuwa mature.
Umeskip hapo ka stage.
So uko nishamaliza stage ya maturity. So nini ingine? Hakuna ingine. Kuna yenye siku feel, acha nirudi hapa kwa utoto. Nianze kwa nyanya, uko miaka 50 unaenda kwa maklabu ati sijui kurombosea, uko miaka 50. Sijui unafanya nini. Kwa hivyo kaka stage ka utoto lazima tukaonje tu saa hii ka ujinga. Ka sijui tu dem tu nini, yako ni ka stage tu. Juu kataisha pia hiyo.
Wewe si umesota.
Mimi lazima useme, ni ngumu hivyo.
Umesota.
Niko vibaya.
Unataka mama ama hutaki?
Mimi nataka kichele. Nataka maziwa.
Do you think there's anything that comes easy?
Hakuna.
Asante. Tuendelee. So,
Kwa hivyo sasa
Utaki kusota?
in short tumeamua in short.
No. No, utaki kusota? Unataka kichele? Sawa. Na pia utaki kumature up. Mambo ni mawili, bro.
Sasa in short, acha ati sitaki, sijafika bado hapo.
Na mimi niko hapa kusaidia. Mambo ni mawili. It's either uchague kugrow early upate kichele, ama uchague kusota na upitie stage ya utoto.
Yaani wewe chagua tu poison yako ikuue.
Mambo ni mawili. Hiyo tuache. Coming to that point ya hiyo yenye umesema ya utaki kupita stage fulani ya kautoto, na hiyo sikatai. But bro, pia inalingana uko na miaka ngapi. Unaona? Unaweza kuwa benten wa mtu at 27, unaweza kuwa benten wa mtu at 20, unaweza kuwa benten wa mtu at 25. And we all know there's a stage in life ukifika you have to mature up if you want it or not. So kama unataka kichele na unataka kupitia njia ya mama, lazima usacrifice kitu.
Yaani lazima usacrifice kitu ndio upate ingine.
Kama hujafika ile age fulani, which is 25, ukifika 25 unaanza sasa kumature up, bro. Unaona? Unafaa kufikiria vitu kubwa kubwa. So in short, kama hujafika hiyo 25, if you are below that, achana nayo mambo ya kichele na wamama. Cause hapo in short una choice, unachagua kuenjoy stage ya utoto. So maintain hapo until uruke to the other side.
Sasa
Ndio uamue sasa kuendea wamama, because now that shows you are ready to mature up. But if you know you are not ready to mature up, achana na kichele, maintain pale pa kumature up.
But the toughest decisions require the strongest will.
Exactly. And they require the strongest mindset.
So ukae tu chini ukubali, wacha tu mimi ni dedi na hii kitu tu.
Yeah. Acha basi sitaki kuwa mtoto. Acha tu ni mature up at a younger age.
Na nipate tu do.
Nipate hii do kama mbaya. Juu ukichuzi utoto ifike huku mbele kiumane, utakula hiyo utoto maisha yako.
Utakula tu utoto.
So heri tu amue kichele, kwa mama ikuruhusu utoto hapo mbele ni sawa.
Sasa
But pesa kwanza hii generation ya sahii, bro, hii maisha ya sahii, it's money or money.
Lakini sasa hii story ya pesa, hii pesa inafanya mambo mingi. Yaani hatuwezi fanya kitu bila pesa. Hata siwezi toka tu hapa nikote tu jua pale hata kama sina pesa. Nishatumia 200 imeisha.
Bana.
Nimesimama tu pale kwa jua.
Bro, kwanza saizi
Ati kuna kabaridi nimetoka nje kidogo na sweta, 500 imeisha.
hata umeenda tu kuota jua kurudi una punch.
500 imeisha jo.
Hata hujui umetumia wapi.
Hai. Lakini sasa sote tukashikana tu sisi wa Kenya wote. Tushikane tu tuseme atufunction na pesa sasa nyinyi mnatubu. Lakini it makes sense. Juu hapo nimeongea ujinga.
Iwezi. Na umeumiza watu.
Hapo nimeumiza watu. Lakini tufight tu hii kitu tu, yani mambo mingi. Kila mtu ako tu na pesa mzuri.
Kila tu mtu ako na pesa mzuri.
Juu sasa lakini tuna shida sote tukiwa na pesa hakuna mtu atafanya kazi. Yaani hakuna kitu mzuri na hakuna kitu mbaya.
Kuna mtu alisema Elon Musk ako na bilioni ngapi?
Ai.
Ni 45.
Mimi hata sijui lakini mabilioni mingi.
Unaona? Akasema we are 7 billion people in the world. Akipea kila mtu 1 billion,
Bado atakuwa bado na pesa.
atabaki nazo. Mbona akili mtu yangu.
Hata kama tuko 8 billion.
Lakini sasa tukuje sasa hapo ndio nataka kuja.
Lakini sasa shida hata apatie kila mtu, hiyo pesa itafika Kenya, itafika tu ikifika Kenya au utapata hiyo pesa.
Haitafika. But pia
Utapata pesa yako hata ikifika Kenya.
thinking on a brighter perspective, bro, economically, hata akipea kila msee hiyo do, bro, mi nikiwa na 1 billion na uko na 1 billion, mi hakuna kitu utaniambia na hakuna kitu nitakwambia, unaona?
Na
So hakuna vile tutasaidiana.
hakuna vile tutasaidia. Na ndio maana nimekwambia hakuna vile tutafanya kazi.
Lazima mmoja asote ndio aweze kuwa submissive to the mwenye ako nayo, ndio apate hizo benefits.
Ndio today mnyako nayo. Na hiyo ndio the balance, hiyo ndio balance of life. Lazima kukue huyu akose pesa huyu mwingine apate.
Exactly. Unless basi unless tuseme ni sawa wote tuko nayo, but mimi I want more than you.
Ndio vitu zifunction vizuri.
Wewe unataka kubaki hapo, mi I want more. So at either point sasa itabidi umekuwa submissive kwangu ndio pia utake kuendelea kugrow, unless tuseme hivyo.
Kwa sababu sasa ati nimeka hivyo sasa mama mboga atanikatia mboga saa ngapi na kona 1 billion kwa account? Nitakula nini?
Ah.
Nikienda hata kutafuta food nje sipati, hata mboga ya dhati siwezi nunua.
Mi nikiendesha TX na wewe unaendesha, hatutaambiana kitu.
Hatutaambiana kitu.
But kama naendesha TX na wewe Probox, utataka Kupatia pesa ya kunifikia nipate upate pia TX. So hapo ndio I think inaweza distinguish, but at least wote wote tusote kwetu mahali.
Lakini lazima kuwe na wale wa low class kabisa na kuna wale wa middle class.
Middle na first class.
Wanasemanga kuna levels kwa this game, kuna levels kwa hii game. Unaona? Kuna levels, kwa hivyo vitu ziko hivyo, si ati ni vibaya, but hiyo ndio balance of life. Unaona?
Hiyo ndio balance of life.
As much as kuna bad, lazima kuwe na good. Unaona? Vile kuna darkness, kuna brightness, unaona?
Yeah.
Hiyo ni balance, kuna rich, kuna poor. Unaona? Hiyo ni na life itakuwa hivyo mpaka the end of time. Juu hata ilikuwa mpaka siku za kina Yesu kulikuwa na poor na the rich.
Ita maintain hivyo.
Kuna wenye wako kwa empire, kwa makaso na kuna watu wana struggle.
Kulikuwa.
Hiyo ni kitu imekuwa. Kwa hivyo ni kitu haitawahi change.
So life has to be like that from day one.
Lakini mimi hapo kwa poor sitakuwa mimi.
Hapo hapo tumekataa.
Mi heri nikufe nikijaribu kufanya kitu na napenda, nikitafuta tu hiyo ganji. Wacha tu ni dedi.
Lakini ukae ukijua umekufa ukijaribu.
Nilidedi. Let the young man with his desperation go and kill the elephant. If the elephant kills him, his troubles.
Najua kizungu ina
Wacha unaharibu hii kizungu itapotea.
nimewacha.
Sasa ona inapotea.
Sasa ona.
Lakini nilikuwa nimeikram vizuri, usikie. Nilikuwa nimeikram vizuri.
Lakini isimplify na wewe wataelewa juu inaenda kuwa mbaya.
Let the young man with his desperation go and kill the elephant.
Hey. Ikifika hapo amekasirika, akidunga kizungu.
If the elephant kills him, his troubles are over.
Ai. Ai.
And if he kills the elephant, his troubles are over. Think about it. Think about it.
Tuko na wewe na hata sijaelewa eh.
Think about it. Think, na nitaelezea, nitafafanua, nitaelezea. Unaona, nimesema a young man like sisi vile tunajaribu, tuna neo desperation tuko nayo ya ku make it, tuna go kill the elephant. Unaona?
Yeah, with your small size.
Tumeenda ku attempt kuua hiyo elephant. Naenda kupambana na hiyo elephant ndio niomoke, unaona? Nikiua elephant, shida zangu zimeisha zote. Unaona, nimetoka block na kila kitu.
Yeah.
Ni elephant ikiniua, shida zangu bado zimeisha zote.
Pia zimeisha.
Juu imeniua, kwa hivyo sitapitia shida tena.
Yeah. So you die trying.
Kwa hivyo either way is a win-win.
It's a win-win.
It's either we kill or we die.
So it's either you win or win. It's either you find that kichele or that kichele.
Ni mbaya saa hii.
Ishakuwa ni mbaya.
Saa hii ishakuwa ni mbaya.
Na wawarn kwanza. Usiite pesa yangu kichele ama maziwa. Yangu ni funds.
Yako ni fans.
Yangu ni funds.
Yako ni fans.
Sawa. Tuheshimiane, mtoto mdogo.
Mi yangu ni tu pesa kadhaa.
Kichele ndio nini?
Mi yangu ni tu pesa kadhaa.
Usiniongeleshe na hiyo lugha yako ya huko. But anyway guys, maintaining kwa wamama, tuendelee na point zetu. Cause hazikwangi mob, hata nisema tatu, mbili tatu.
But nita nini wanapatikana ngapi? Kilimani, Kileleshwa,
Bas.
West.
Afu hizi,
Westlands huko hivyo.
afu Al Capone,
Al Capone zapata wamama ama ni tu nini?
Alfakir, hizo mama.
Unajua nataka unajua kuna klabu ya low class na kuna klabu ya mid class na kuna klabu ya mabazu ya the elite. Unaona?
Kuna
So hapa achana hii middle class.
sasa in short unajua kumaanisha kuna klabu ya wenye wana survive na wenye wana live.
Zote ni klabu tu. Unaona? So hapa vile kuna sijui Quiver, sijui Al Capone, hapo I think hiyo ni middle class.
Kwani ya higher class ni gani? Juu hapo
Bro, haya bro. Bro, bro.
sasa huko ndio wako.
Sasa wako huku juu sasa ni wama.
Huko juu sasa.
Sasa huko ndio nasema sasa ingia Kilimani West, ingia huko. Kuna tubukla, hawezi jua jina, tumejificha tu tubukla lakini kile vile tunaendelea huko bro.
Tudogo lakini we.
Ni zile bukla unapata iko na underground parking. Ukienda tu bukla upate iko na underground parking my friend.
Aisha kuwa ni mbaya.
We
Potelea pote.
Iko na ile na iko na rooftop huko juu.
potelea pote. Na iko na rooftop.
Katikati ni mabiashara lakini klabu iko rooftop.
Iko
Hiyo sasa ni mbaya mtu wangu.
alafu hiyo ngoma usikiangi vizuri, mziki usikii vizuri, haipigangi kelele.
Kwa umbali tu, kwa umbali tu nikawa imedungwa soundproof.
Vile kumejengwa, nikaa kumejengwa, ukiingia ndani unasikia saa bukla, lakini ukiwa nje hata usijue kama kuna bukla.
Usikii.
Bro, ndio utafuta maadhi huko. Huko ni West jo.
Kumbe unajua unafanya nishinde nimestruggle.
Nimefanya research, sijaingia lakini nimefanya research, nimeona hapa na pale.
Oh.
Lakini sijaenda kuingia ndani ati sija hata mimi niko na uoga ya kwenda huko. Mimi si ni mtu tu barubaru, kijana tu anaumia.
Kijana young.
Yam, kijana tu anaumia tu hapa anajaribu kupigana na maisha.
Alafu unajua pia reason nyingine inafanya young men opt for older women, for mamas, ni hawa wamama pia. They are the cause. Cause unapata mama atingizwi fiti na mzae wake. Unaona, unapata mzae ni mzee, kasi mzee ako busy out of the country now and then.
Hapana. Ako busy.
Mara anashughulikia mabiashara na huyu mama anapigwa na kutu mbaya, unaona? So anapata amepata aka kijana minji minji hivi, kijana yam ametulia tu polite.
Anatengeneza engine.
Anaunda engine hapo.
Lakini vijana idle si tunajuanga kudinyana, yani tunajuanga tu. Hiyo tu ndo tuko nayo.
Ushipata mzee
Hiyo tu ndo tunaweza fanya. Hiyo tu ndo
mtu amesota. Haya anagonganga hiyo kitu nikaa hakuna kesho mti yangu.
Yaani si wanaume tu kudinyana tu ndo tunaweza. Kwanza si tumesota tu vijana tudogo. Tunajua tu kudinyana tu vizuri.
Sasa wapata
But I think inaendanga in stage. Unaona saa hii dema sasa uko kutu miezi kaa 8.
Ni mbaya man.
Unakuta dem unampiga round kama 4 ama 5 mzuri, huyo dem kwanza hata anasikia huyu kijana ataniua.
Hai.
Huyu kijana ataniua. Aya, anza kufika kama miaka 29 ka 32 hapo unaweza kwenda turondo tuwili ukichoka choka. Unaona? Unajua sasa hiyo unatafuta tudo, unafanya hivi, unafanya, unaona?
Sasa focus imetoka kwa mechi inaingia kwa do sasa.
Sasa focus haiko kwa mechi sasa. Sasa hii ni
Juu kwanza kama umesota unajua fikiria hivi vitu vingine.
sasa unaanza kwenda tu round tuwili hapo ukiwa in your 30s. Sasa toka hapo sasa. Fika ka 35, 37.
Sasa una spin mamashini na mabiashara.
Ni ka round kamoja ka umedoze.
Na kesho umeamkia mboka.
Unaona? Sasa ukifika ka 39, 40 unapiga ka round kamoja ka umedoze. Alafu huo mtu wako anatoka hapo anaenda anapata kijana wa miaka 22.
Mti yangu.
Anapata kijana wa miaka 22 anagurumisha engine inatoa oil ijaitoa in the last 15 years. Engine inatoa maji ijaitoa in the last 15 years.
Na nakwambia Carrick ball leo kuna
Hii ni Carrick football.
leo kuna points mti yangu.
Kuna mtu nikuulizia naulizia Carrick football ako wapi?
Mti yangu.
Carrick football ni mbaya kwa leo, lakini saa hatuna maongezi.
Ah, si sahi si Carrick football ni karaoke.
Tuache, acha nikwambie, hiyo mdomo mingi mko nayo. Mlikuwa mnaongea, Unajua shida ni hiyo mdomo mingi, hiyo mdomo mingi.
Sahi ni karaoke football.
Unajuanga klabu kubwa, mbona sasa hiyo ni topic sasa mpaka lini? Si nimekosa tu.
It's a disgrace to the community.
Tukipigwa na tukiwa na Amorim tukipigwa kila saa mlikuwa mnaongea.
Muki hiyo ni disgrace bana.
Mimi na mimi wazungu hizi nipe stress. Wazungu tu anipe stress tu na anijui.
Na hawakujui. Hebu si to maintain to the cause.
Wacha tu mimi nitafute tu kanini yangu tu, pesa yangu tu vizuri tu nijue iko aje.
Turudi kwa raundi zetu.
But nitaenda nitapiga round kutafuta tumana. Tunakuanga tumejificha.
By the way, mi naweza nikisikia naweza connect.
Ama mtu aingie tu to dating apps.
Bro, hizo ni scam.
Hizo ni scam.
Nishaijaribu man, kuna time nilikuwa mbaya some years back.
Budo ushaje kwani hii dunia nini hujajaribu eh?
Nimejaribu vitu mingi man. Na anything zote ziko related tu na pesa man. So na vile najaribu na try. Sasa mi ndio hiyo elephant ulikuwa unaongelea nao kama mtu kadogo. Bro, nimejaribu vitu mingi.
Lakini hii vita yako na elephant haiishi.
Ishi na ishi haitaisha.
Mpaka mmoja akufe.
Moja akufe na si mimi, ni hiyo lazima niue.
Na si wewe. Lazima uwe elephant, si una dedi, si una dedi.
Lazima nipate. Nimejaribu vitu mingi. Unajua hadi nishaikuwa mtu wa butchery. Man, nishauzia watu nyama man.
Walikuwa ukafanya butchery.
Kio tatu kwa siku. Bro, hapo saa acha kucheka man.
Buda, kwa hivyo unajua nimepiga hesabu. Kwa hivyo nikikupe tu butchery unaweza tu kunilevelia nyama tu na mfupa tu nilevelie vizuri.
Ai, naweza kuwekea mafuta kando, nikuwekee mfupa kando na hadi kaigangio naweza kuwekea kando. Hata kale ka kitu kanakuwa kasumu. Kale kakuharibu naweza katoa bro.
Ukatoe vizuri bila kuharibu chakula.
Nimejaribu vitu mingi. Bro, hadi nimekuwa nimezururisha flyers bana.
Lakini hata mimi siwezi kucheka. Hata zile vitu mimi nimefanya, juu ni mbaya juu.
Tumehustle hapa, tumejituma.
Bro, mimi nimeuza popcorns.
Tuko mbaya, tuko mbaya. Tuko mbaya walai.
Bro, nimeuza popcorns bro.
Ndio maana tunapigana na 8 to 5 jobs. Hizo kitu zinaumiza watu.
Bro, nimezunguka town nikiuza line za Safaricom. Tao.
Mzee, nipe hiyo story.
Yangu huko downtown.
Grogon kule chini, River Road. Hiyo ndio ilikuwa route yangu.
Man, wewe umekapitia.
Bro, River Road hiyo route yangu. Grogon, unajua kule kwa garage chini.
Kai.
Huko, huko.
Na huko ikiconnect na Mariva Road huko.
Bas.
Ai, man.
Kirinyaga Road, hiyo Kirinyaga Road, hiyo yote ilikuwa route yangu hiyo. Bro, yote ilikuwa route yangu.
Man.
Hata sitasema zingine.
Kile ni mzee.
Mi hata sitasema.
Nimeona mbona watafuta mama, man. You've tried your best.
Mi sitasema vitu zingine kwanza.
Hata usiongee, sasa utaanza kuharibu.
Kuna nitasema zingine hapa mtakuwa ni mbaya. Nimefikiria zile
Sasa mmeona reason mbona young men are opting for older women, because wamejaribu everything they can.
tunajaribu lakini imekaa mbaya jo.
Inakataa.
But ni sawa tu, ipo siku inakaa.
But sisi tumekupea hii podcast, tumekupigia as a man. Ujue chenye utafanya hii information. Ikikusaidia mahali, we ni wewe utafaidika.
Kuna pia watu wanauzanga organs. Mimi sijui unafanya nini na macho mbili na zote zinaona kitu moja.
Yeah, sasa kuna mtu anatembea bila macho Ukiona mtu bila macho moja, usitaki kujua kitu amepitia.
Sasa wewe uko na macho mbili.
Na niko hapa nahangaika.
Na unaona kitu moja, unaona hii gas ni moja. Si ati macho mengine inaona kitu kingine. Zote zinaona, situmie tu basi macho moja, uze moja.
Mimi na bro, saizi nikiuza hii macho moja milioni kaa 20, niende ninunue macho ya 200,000, nimebaki na donga.
Ai.
Akili mtu yangu, niuze kidney 50 million, niende ninunue kidney ya 2 million.
Kidney imefika 50 million. Kidney imefika 50 million.
Niuze hiyo kidney, niende ninunue kidney ya 2 ya 5 million kwa mtu ako desperate.
Ya 5 million. Uko na 45 million.
Nimebaki akili mtu yangu.
Niyo biashara, mbona sijaifikiria hivyo?
Fikiria, fikiria hiyo biashara mtu yangu.
Organ donor.
Ni biashara, uza nunua, uza nunua, uza stock, nunua stock.
Uza nunua. Yaani wewe ni broker kwa mwili yako.
Una broke na mwili yako.
Una broke mwili yako.
Shida ni usahau ukuwe na tamaa uze roho.
Uze, hiyo ndio itakuwa ni mbaya. Na kwa kiambuzi itaenda vizuri.
Itakuwa mbaya. Uze roho tu kwa demu mjinga tu. Itakuwa ni mbaya.
But ni sawa tu guys, manze. Imekuwa ni ngori. Lakini hata msijali, inakaa mtu. Sisi tuko hapa hivi, kazi yenu ni kuangalia hapa mtu subscribe. Mimi vile nawapenda. We.
Jipiganishe chini basi.
Manze guys, that's been our episode for today. Let's make sure we like, we subscribe hapo chini down below.
Yeah.
And then sioni kama kuna mengi zaidi hapo. Mimi naona tu tupatane in the next videos. Adios.